Idea ya kazi yako ama amefanya version ya pili ya kazi yako pasi na kuwa na makubaliano hayo, ukizingatia ulilipia kila kitu wewe studio. Tuanzie hapo kwanza.
Ya, nashukuru sana B Plus kwa nafasi hii. Ni kwamba nadhani nakumbuka nilivyokuja hapa nilikuwa na malalamiko, lakini tulienda kwenye vyombo vya vinavyohusika na sisi kwenye ishu kama hizo, tukafikia makubaliano kwamba nini kinafanyika kwenye ule wimbo.
Yeah.
Kwa hiyo BASATA waka champion ile kitu, kwa hiyo nikapewa malipo na jamaa wa ngoma Vasi wale wa Kenya na wenyewe waliingilia kati pale, wakakubaliana na mimi kwamba kwenye mapato ya ule wimbo yanayotokea mimi nitapewa 60%, mwenzangu atapewa 40. Kwa hiyo nikawa sina kitu kingine cha kulalamika tena, kwa sababu tunafanya ili tupate hela. Kwa hiyo na mimi kilichobaki sasa hivi nifanye video ya gari yangu hivyo hivyo original, nitaipeleka kwa watu, ila sasa hivi nazungumzia wimbo wa kutoka kwangu kwenda kwako KKKK.
Bora gari yangu itakuwepo, ngoma ambayo imezidi kumfanya Young Dar es Salaam ashine sana kwenye game ya Bongo Flava. Video pia na chorus Aba amekaa vizuri sana mule ndani. Hebu tuambie, unakwenda kufanya video ya pili ya original version ya gari yangu ambayo ni ngoma yako.
Yeah.
Wakati tayari kuna chupa liko town lina run na liko fresh, ma viewers kama wote sasa hivi. Wewe unaamini utakuwa na nafasi yote mzee?
Yeah, kwa sababu Young Dee akiwa Marekani huko, kitu kimoja kikubwa alichokuwa ananiomba, alikuwa anaomba kwamba nyimbo yake iachiwe iende barabarani, atakuja naye kushiriki kwenye original. Na kwa sababu nina wazo kubwa kwenye original na mkakati wa magari nimeuanza sasa hivi, I believe itakuwa kubwa kwa sababu gari yangu tumeitoa 2018 Oktoba, lakini nyimbo ambayo mpaka leo watu wanaipenda, wanatuambia. Kwa hiyo na wengine wanataka nifanye original kwa sababu wanaona kwenye hii Young Dee aliyofanya hajaweka gari na nini, wengine wanasema jamani tuna miss gari kwenye huo wimbo. Kwa hiyo I think na mimi nikileta na Young Dee akiwemo, Aba akiwemo na mimi nikawemo, I believe watu watakaa.
Kwa tutegemee magari kwenye video yako. Kwa sababu Young Dee kweli hatujaona gari nyingi sana. Yeye ametumia kama tafsida, akatokea mabinti wengi mule ndani tumeona. Lakini kwako tusubiri gari kama gari.
Yeah. Gari zitakuwepo.
Mzee, unaingiza wapi gari? Nchi gani zinatoka hizo gari?
Gari ziko hapa hapa mjini.
Au sio?
Yeah, ila ziko ndani ya ukuta.
Safi. Kuna sentensi sasa hivi town inasema kutoka kwangu kuja kwako.
Ndio.
KKKK ama 4K.
Yes.
Project mpya kutokea kwako.
Ndio.
Hii ikoje brother?
Yeah, wimbo kutoka kwangu kwenda kwako ni wimbo ambao nimeufanya kwa Aba Process na nimemshirikisha Aba yule yule kwenye chorus. Ni wimbo ambao message yake straight naipelekwa kwa mwanaume ambaye hajaoa, anamwashua mpenzi wake kwamba nakupenda wewe na kusudi yani anahamasisha uhusiano wake. Ni wimbo wa mapenzi kwa watu ambao hawajaoa. Yeah.
Ndio maana nzima ya ngoma ya KKKK.
Yeah, kutoka ndio maana kuna sehemu nasema huko uliko na kuomba nisikie, nayo sema maana ni uyatilie, tumwombe Mungu ndoto yetu itimie, tufunge ndoa ndani ya nyumba tutulie, mpenzi wangu nakupenda sana.
Hivyo tu. Sawa. E bwana Carlos, una idea sana, lakini lawama nyingi ama maoni mengi ya Watanzania wengi ambao wanafuatilia game pia kwa muda mwingi. Kama haupo serious brother. Na hii kumbuka sababu hii pia ilifanya hata Young Dar es Salaam kuchukua ile wimbo, na tulipomuuliza alisema Carlos hayupo serious na mziki. Lakini umekuja tena na ngoma nyingine.
Well,
Carlos, basi kama unatenga muda, tenga muda Carlos kwenye mziki bwana. Hizo idea yani ziwe endelevu mzee.
yani B Plus niko serious. Unajua mimi kama nilivyokueleza kwamba nimeajiriwa at the same time nafanya muziki.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi bwana mimi siwezi kusema siko serious. Niko serious ila watu wote wana mitazamo yao. Wengine wananiona siko serious, lakini mimi I know kwamba niko serious na sasa hivi nimefanya wimbo huu na ndani ya miezi mitatu nitatoa wimbo mwingine nimefanya na J Mo.
Unajua bongo bwana wamezoea bwana.
Ah, sema Plenga bwana, unajua mimi bwana Kaos nilivyomuona nikajua meneja.
Ibidi
Hayuko serious, hajakunja sura kwanza.
na Carlos akikaa maeneo barua yako ya CV unampelekea huyu.
Mimi nikajua meneja. Nikajua ishia.
Hajakunja sura ujue.
Mimi nikajua pale reception nipeleke barua reception na ile pale miwani.
Hayuko serious, hajakunja sura ujue.
Bwana sasa Carlos bwana.
Ngoja kwanza bro.
Mimi bwana Alikiba alisemaje hamna muonekano wa kisanii.
Yeah.
Carlos.
Kwa sababu Carlos sasa ni kwanza afadhali kawa hivi. Day one Carlos amekuja hapa na suti moja.
Au kapiga Spartacus na kibuyu kabisa hapa kibeba.
Amekuja na suti moja wembe matata sana. Unajiuliza mimi kwanza sikufichi. Unajua mara ya kwanza tunasema naye huyu kwenye simu hatujai kunana. Alipokuja mimi nikasema mkurugenzi mpya huyu tumeletewa na kuja kufanya
Mimi akaniambia hivi na mimi sikufichi Plenga. Mimi mpaka tunaongelea swala la gari yangu najua baba Carlos ndo aliandika. Akamtafuta kijana akatembea.
Kaimba yeye. Ile flow unaisikia ni kwake yeye huyu.
Haiwezekani. Haiwezekani. Madoa dola mane?
Sasa sikiliza, ana ngoma mpya mjini pia.
Haiwezekani. Mimi nataka nisikie na verse moja, mimi siamini.
Verse moja.
Hebu nipe kwanza verse moja ya gari yangu.
Eyo ni kuwa mziki, kuwa biti, thabiti na maiki, wache niongelee mkoko wangu mimi kwa dhati na si ujuti, sijisifi, si usifi, una impact na upenda na utumie kwenye zangu nyingi project. Na upenda sana jinsi ambavyo mimi una protect 260 speed yake zaidi ya Baruti, Suzuki, Maruti, Fiat, Renault zote hauzikuti nduki lake kama Bugatti, ikamati ikamati hata na matrafiki, maana muonekano wa nje kama gari ya Escort nyeusi T tint mziki ya usikiki ukiacha mlango wazi. Yes baby.
Noma sana.
Yeah.
Noma sana. Bana hapo nimeamini mzee wangu.
Bwana mzee kukubali.
Hapo nimeamini. Hapo nimekubali. Itabidi nipige naye picha.
Mdigo mbishi sana Okay.
Nikamwambia Mama Benga nyumbani.
Safi, safi. Bwana mimi naomba tuisikilize ngoma mpya dakika moja tu hivi, kazi mpya kidogo. Tukirudi pia story itakuja kushika kuhusiana na kile ambacho kimeendelea pia, lakini kidogo baadaye Clever atakuja kuigusa ngoma ya gari yangu ambayo ni OG version yake mwenyewe brother mkubwa Carlos, pia Carlos N, sio tu Carlos, sema Carlos N.
Carlos N.
Tukirudi story kidogo tena Clever yachie kidogo ya mwanangu KKK.
Oi. Poa mwanangu.
Mwendo, urembo na ulimbo kwa warembo na mtani ndo maarufu kama Fisi Blood ya Rambo. Kendo, magendo na kubwa yake nembo ni maduara duara mane, lazima tutageuza shingo. Kitaka kuona gari paswa nasa kuwezekana, sio rahisi kama birthday ukiwa na keki tunafanya. Carlos N, kutoka kwangu kwenda kwako. Yeah.
Kwenda kwako.
Come on. Baby nipe cheko lako, kishindikana basi tabasamu lako, nipate raha moyo wangu pate heko. Ujumbe huu kutoka kwangu kwenda kwako, huko liko na kuomba nisikie, nayo sema maanano yatilie, tumwombe Mungu ndoto yetu itimie, tufunge ndoa ndani ya nyumba tutulie. Mpenzi wangu nakupenda sana, nikiwa na wewe maisha yangu ndio yatafana. Hii ni kweli, haina haja kubishana, wendo wangu wa kufa kuzikana. Sijui niseme malaika umedondoka au ni ghost umekuja afu naondoka. Sijui niseme afu aseme tinaongopa kukupoteza mimi hapa ninaogopa. Sijui niseme malaika umedondoka au ni ghost umekuja afu naondoka. Sijui niseme afu aseme tinaongopa kukupoteza mimi hapa ninaogopa. Ni so
You're the one baby girl in a million, unanikoshaga. It's the truth baby girl, you're the only one, unaniwezaga.
ujumbe huu kutoka kwangu kwenda kwako,
Oh, yeah.
kutoka kwangu kwenda kwako.
Bwana Carlos once again akiwa na Aba, ngoma inaitwa KKKK, kutoka kwangu kwenda kwako. Bwana Benga alikuwa ananiambia bwana kitu ambacho kingine Carlos anacho, Carlos ana ladha.
Ya unajua hip hop commercial, nilikuwa namsikiza Don Paul. Don Paul na baadhi ya wasanii wengi sana sana ambao wanakuja kwenye game sasa hivi wana flavor yao. Kimsingi yani ukiwa unaingia kwenye game alafu hujasoma hilo soko, unaweza.